Kwa jina naitwa Hamisi Mnyepe. Kabila langu ni Mwela, kiasili ni mzaliwa wa mkoa wa Lindi. Nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha na mke na watoto wawili. Mke wangu anaitwa Salama, lakini mimi kwa mapenzi yangu namuita Ashibae. Je, unataka kujua kwa nini namuita Ashibae?
Lawama si mzigo, nitabeba. Lawama si mzigo, nitabeba. Juu yako salama wewe, nitabeba. Jinsi ninavyokupenda wewe, hey. Nitabeba. Jinamizi la mapenzi linanikaba, hasara shuka zangu kitandani. Jinamizi la mapenzi linanikaba, hasara shuka zangu kitandani. Naumia moyoni, Ashibae. Naumia moyoni, Ashibae.
Vipi? Ashibae, unazungumzia nyimbo au unamzungumzia Salama?
Kasimu, namzungumzia Salama.
Yaani wewe umeacha kufanya kazi, mawazo yako yote ya ng'ambo ya pili unamwazia Salama.
Unajua Kasimu, kiukweli ndani ya nafsi yangu nampenda sana Salama.
Lakini sasa ndugu yangu, unampenda mtu kama yule, mtu kahaba anayejiuza katika mabaa. Yaani wewe uelewi tabia yake au unataka kuingia kwenye matatizo? Unaona kama unataka kuingiza kwenye matatizo bwana Mnyepe. Yaani achana na fikra juu ya Salama kwa kweli.
Ngoma usioicheza huwezi kujua midundo yake.
Haya.
Kiukweli wewe ndugu yangu Kasimu, unajua Salama nampenda sana.
Mimi nachokushauri, tafuta mwanamke mwingine. Kama kweli una nia ya kumpenda mtu, tafuta mwanamke mwingine. Lakini sio Salama.
Nisubiri leo, nakuja sasa hivi nakuletea hela yako.
Haya poa, usiweke basi kwa sister. Haya poa.
Sauda, mimi naitwa Benson Tangomiji. Utakapokuwa na mimi kila kitu kitakuwa sawa, endapo tu mambo yangu yote utakapoyatimiza.
Nyi wanaume wa kushinda mabaa na wajua fika wengi wenu ni waongo. Nataka kunitumie niache kwa
Hello, honey. Mambo auntie. Safi. Naomba 10,000 ya bodaboda na auntie, naomba niongezee savana baridi
Baby, bodaboda tu 10,000, kwani unatoka mbinguni?
Jamani, mabodaboda wote siku hizi wanasema mafuta yamepanda bei. Hizo ndo bei zao.
Sauda, nenda kumletea huyu Savana baridi.
Haya. Si nilikwambia mzee wa mipango miji.
Uliniambia shilingi ngapi vile?
2000.
2000 kutoka hapo mpaka hapa kweli 2000 jamani?
Mafuta yenyewe sasa yanapanda bei rafiki yangu.
Ah, shika naomba hiyo 8,000 yangu.
Napata 3000 hapa.
3,000 hiyo vipi?
Ngoja mdogo unanikalisha hapa.
Naomba hiyo change yangu. Singeenda kwenda kuchukui tena.
Hii hapa.
Najua ni wewe, moyo wangu umekuchagua. Najua ni wewe, nafsi yangu imekuridhia mama. Lawama si mzigo, nitabeba.
Wanangu wote njooni, kaeni chini niwaambie, maisha sasa ni magumu, tofauti na ya zamani. Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, shati shilingi 6 unapata, lakini sasa hata soda upati. Ndiyo wanangu.
Habari ya sasa kaka.
Karibu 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 dada yangu.
Nilikuwa naomba unizungushie kiatu changu. Maana kitaniadhirisha, unizungushie huko.
Vyote viwili
Eh?
shilingi 5,000 tu dada yangu.
5,000? Kwa hali hii ngumu ya maisha nani akupe 5,000?
Ah, dada yangu.
Sina 5,000.
Basi nipe shilingi 3,000, 500 nikanywe soda.
Sawa, endelea. Zura. Nakwambiaje ndugu yangu? Yule changudoa wetu leo kashaingia kwenye 18 zetu. Nimepata habari yuko pale pale baa, yupo na jamaa. Ndio, kuna mtu ameniambia, amesema wako wote, nakwambia ndani huko wanakumbatiana na sasa nakuomba fanya haraka uje ndugu yangu. Nataka leo aje tumuonyeshe na ajue kwamba mume wa mtu ni sumu. Sawa.
Jepe. Ndugu yangu, unamjua Benson mipango miji?
Niambie. Hapana, ndio nani?
Yuko pamoja hapa mjini. Yuko na Ashibae wako. Wanakumbatiana mara nini? Yaani wanakula raha za dunia kwa kifupi.
Ah?
Oh, ndugu wako.
Nakwambia, sikiliza nikwambie, huyo Benson hana ukibopa wowote, mimi ndo mke wake. Na huyo changudoa wake nimeshapata habari kama yuko naye muda mrefu, na huu mguu nimekuja kwa ajili yake. Sasa leo ndo nitamuonyesha kama mimi ni nani. Nataka nimkomeshe. Itakuwa historia.
Lawama si mzigo, nitabeba. Lawama si mzigo, nitabeba. Juu yako salama wewe.
Leta habari.
Afadhali. Kuna jambo nataka unishauri. Siku Ashibae.
Salama kafanya.
Si umemsikia pale mke wake yule jamaa amepanga kutaka kuja kumfumania pale? Itakuwa aibu kwa Ashibae.
Sasa aibu itakuwa kwako wewe au ya kwake yeye? Yeye kwa maisha yake kufumaniwa ni jambo la kawaida. Si tabia yake ndio kama vile vile.
Sikiza nikwambie, unajua mimi katika maisha yangu nimepanga kuja kuishi naye Ashibae. Unacheka nini?
Nacheka kwa sababu wewe ni Salama mwendani.
Anaweza akaja akabadilika.
Atabadilika nini sasa? Utabadilika wewe na utazidi kuchanganyikiwa ndugu yangu. Yule sio mtu wa kuishi na wewe wala na mtu yoyote, ile tabia yake ndio ile.
Sasa unanisaidiaje?
Ushauri wangu ni huo, kama nakushauri siku zote, achana na Salama. Kama una maamuzi mengine tofauti nayo, hiyo ni juu yako. Lakini ushauri wangu ndio huo. Ni hivyo.
Siamini maneno yako. Yaani wewe umetoka nyumbani kuja kunisalimia?
Kwani cha ajabu kitu gani kuja kukusalimia wewe baba? Eh? Basi kama sija kusalimia nimefuata mara yako ulikuwa umekaa naye hapo.
Mama Ania, unatakiwa uwe na adabu. Hapa ni baa. Kwa hiyo hutakiwi kuja kunieleza maneno hayo. Mtu anaweza akakaa mtu hapa, mtu yoyote hapa baa.
Toka niko kule ninakuona umekaa na mara yako hapo, sasa hivi unajifanya kukataa. Eh? Unadhania taarifa zako sina? Habari zako zote ninazo na ndio maana leo nimeamua kukufuata hapa hapa.
Unatakiwa urudi nyumbani mapema kabla sijakasirika nikapandisha mula wangu. Nafikiri unanifahamu.
Subutu, subutu, utanifanya nini? Utanifanya nini? Utanifanya nini? Subutu, subutu kwa taarifa yako. Nimechoka na manyanyaso yako na ndio maana leo nimeamua kuja kukuadhirisha hapa hapa. Sasa subiri nitakuonyesha.
Jinamizi la mapenzi linanikaba, hasara shuka zangu kitandani. Jinamizi la mapenzi linanikaba, hasara shuka zangu kitandani.
Ha? Kumbe ni leo. Yaani mimi nimekaa pale nilivyoambiwa kwamba unaitwa huku choo cha kiume, nikajua ni leo mambo yangu basi leo yatakuwa mwa. Kumbe ni wewe kifutu. Hivi wewe kaka, hivi utaacha lini kunifatafata mimi?
Sikiliza Ashibae, mimi na lengo la kutaka kusaidia.
Koma. Tena naomba ukome. Koma kama ulivyokoma za mamako. Hilo jina hilo. Nilishakukataza kuniita Ashibae. Jina langu ulijui wewe? Ulijui? Ulijui jina langu nakuuliza? Niite Salama aka niite V Money. Upo
Sawa salama, lakini mimi lengo langu nataka unisikilize ili niweze kukusaidia.
Una msaada kunisaidia mimi? Una msaada kunisaidia mimi wewe?
Wakati nipo katika shughuli zangu, nimemsikia mtu wa mipango miji amepanga kuja kufumania na kigoma cha Uruguay.
Sasa mtafanya nini mimi jamani? Kufumaniwa tena leo? Si nimtafute nani mimi akanitoe Mungu?
Ndio maana mimi nilikuwa nasema kwamba nataka nikusaidie. Niliongea na Masawe, mtunza funguo, ameniambia huko kuna mlango wa siri huko. Kwa hiyo twende nikusaidie.
Mimi naomba unisaidie tafadhali.
Nikutoroshe. Twende nikutoroshe.
Naomba unisaidie kufumaniwa mimi nitaweka wapi sura yangu mimi jamani?
Lawama si mzigo, nitabeba. Lawama si mzigo.
Shosti, huyo kinyago umempata?
Nimpate wapi? Mabamedi wa umu wa Mbeya kama nini? Si wamemtorosha mbaya wangu. Na ninakwambieni nyie mabamedi, hiyo ni Mbeya kama nini, na ninakwambieni. Ipo siku mtaingia na nyie kwenye 18 zangu. Na wewe nakufahamisha. Eh? Zee zima usiojua majukumu yako. Saa hizi mchana kweupe uko baa, eh? Unakunywa mchana kweupe, usiojua majukumu yako wewe. Mtoto wako anasoma Sande Kayumba, viatu vya shule vimechanika. Kweli, kwa taarifa yako, hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba tu.
Una lolote Mama Anya? Hizi bia umenikuta nazo na nitaendelea kunywa hizi bia mpaka mwisho wa maisha yangu.
Na ndio kusababisha mpaka umelaanika wewe. Na ninakwambia sasa, fadhili umeingia choo cha kike, labda mimi sio jeni.
Ya baridi. Unajua tena joto.
Karibu.
Haya, asante. Okay.
Niambie.
Hebu niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Najma. K Naj.
Oh. Na hapa Panview una muda gani toka uanze kazi?
Na muda mrefu kidogo. Kama miezi 6, miezi 7 hivi na uzoefu wa kazi hapa.
Kweli? Kwa hiyo hata ile siku unakuja na Kigoma cha Uruguay kuja kumfuata mbaya yangu ulikuwepo?
Nilikuwepo bibi. Na kila kilichoendelea nimekiona kulidamshi.
Oh. Unajua kwenye simu nilikuwa sijakuelewa. Uliniambia unamfahamu huyu mtu alomtorosha mbaya wangu.
Mjua bibi. Tena namjua vizuri.
Nina?
Hapo sasa ulipoenda shanganya shanganya. Mimi siwezi kukwambia. Sasa ndio hivyo tu, ushajua kashatoroshwa, kwani mpaka umjue? Sasa mambo ya kutaja tena.
Najma, hakuna atakayekusuta. Kama umeamua kunisaidia, basi wewe nisaidie tu kiroho safi na kuhakikishia sitokutaja.
Ndio ninavyosemaga.
Nakwambia, naomba uniamini. Sitokutaja.
Sikukwambia sawa, naweza nikakwambia, lakini je, utanilindaje mimi mwenzako ni nani? Hiki kibarua unajua ndio kinaniweka mjini mie. Maana meneja yetu mkali bibi akijua nimetoa umbea sina kazi.
Najma, kama wewe ulivyoniamini mpaka ukaniita nije hapa, na mimi nakuhakikishia, hii najua ni kazi yako, siwezi kukuharibia. Sitokutaja. Wewe niambie kila kitu, amini ya kwamba sitokutaja. Na imani kwamba umenipenda ndio maana mpaka umeniita nije.
Kweli? Mimi ukisema nimwambie mwanamke mwenzangu zangu imeniuma. Lakini ndio hivyo mambo yameharibika.
Basi niambie.
Basi haina shida. Huyo alosababisha hilo janga bibi lishindikane siku ile anaitwa Hamisi Mnyepe bibi.
Hamisi Mnyepe? Ina maana aliyehusika kumtorosha mbaya wangu ni mwanamume?
Mwanaume tena anampenda bibi wa salama hatari. Alivyosikia tunakuja kumfumania. Kamtoa na mambo.
Anafanya kazi hapa?
Ni shushani hapo nje. Mzoefu tu bibi anajulikana. Ila ndio hivyo. Nilinde bibi.
Nashukuru mdogo wangu kwa kunipa taarifa.
Haya, karibu dadangu, ndio hivyo tena, mambo kawaida tu hayo.
Anatetemeka.
Usijali, mambo kawaida tu.
Utakata hii hapa, siku nyingine utaagiza kwa wakati wako, utakunywa kinywaji unachotaka mwenyewe.
Asante dadangu, mama. Shukuru.
Mama,
Asante basi, haya pia.
Wanaume nao wamekuwa wambea siku hizi. Yeah. Lakini siwezi kukubali kumbe. Talifanyia kazi.
Hamisi Mnyepe.
Niambie kaka.
Ning'arishie kiatu changu king'ae kipendeze.
Lete kazi, lete kazi.
Leo nimepiga pesa.
Umepiga hela? Ah, umepiga hela wapi wakati leo mnakuona wewe upo upo tu hapa.
Ha. Mimi ndio dalali kwa ile nyumba ya mzee Mfaume.
Nyumba mzee Mfaume?
Ndio.
Nyumba mzee Mfaume imeuzwa?
Ha. Sasa wewe unategemea nini? Nyumba ya mzee Mfaume imeuzwa, amekufa, ameacha wake wawili na watoto 12. Wewe unategemea nini?
Hilo nalo tatizo. Hilo tatizo.
Ning'arishie, twende ukaangalie dunia huko. Twende nikupeleke ukaangalie dunia.
Ah, sasa mimi rafiki yangu nikung'alishia hapo nifunge kijiwe changu.
Una shida gani? Kula, kunywa, utakula kwa ajili yangu mimi yote, kila kitu. Una wasiwasi gani? Hamisi Mnyepe.
Haya.
Hamisi Mnyepe. Haya ndo maisha. Tumia pesa ikuzoee. Ukipata pesa tumia. Usiogope.
Leo moyo wangu jinsi ulivyofurahi, naona nitalala usingizi mnono kabisa. Yaani leo kweli nimeamini kwamba wewe ni dalali mapesa. Unajua mwanzo nilikuwa nasikia dalali mapesa, dalali mapesa. Kumbe mtu mwenyewe ni simple namna hii, alafu kumbe ni mtu wa watu. Leo ndio nimekukubali. Ah, wewe kiboko sana.
Tumia pesa. Ukitumia pesa ndipo unapata pesa.
Mimi sina hofu juu ya hilo. Mwanzo nilikuwa nafikiri kwamba gani pengine matatizo, kumbe mtu mwenyewe ni simple kabisa. Dalali mapesa. Yaani wewe nimekukubali sana.
Naitwa dalali mapesa.
Yaani nimekukubali sana. Wewe ni mtu wa pekee kabisa.
Habari yako dalali mapesa?
Nzuri sana najua.
Natumai kazi yangu umeifanya vizuri ipasavyo.
Kama unavyoiona.
Vipi kile kiasi cha pesa ameweza kukimaliza?
Ah, wapi 200,000? Natumia 50,000 tu.
Kumbe hajiwezi. Boss, naomba 50,000 yangu.
50,000 ya nini?
Fanya uelewe au unajitoa tu fahamu. Wewe mwanamume mzima unategemea utakwambia tabure hapa. Naomba hela yangu.
Mbona mimi sielewi? 50,000 ya nini? Wewe ulikopesha mimi pesa 50,000?
Kwani sio misimnyeke? Shusheni wako.
Hilo ni jina langu na hiyo ndio kazi yangu.
Basi nipe pesa yangu.
Haya nini? Mbona mimi sielewi?
Bro, kubali tu yaishe. Mpe.
Sasa nikubali nini sasa?
Unilipe pesa zangu.
Pesa ya nini? Mbona mimi sielewi, mnanichanganya?
Hivi vitu vyote ndio unatumia.
Wewe mambo gani? Mimi napata shida hapa kukusifia, kumbe mtu mwenyewe mpumbavu kabisa kutumia pesa ya. Wewe vipi bwana?
Oya, hana upumbavu. Sikiliza nikwambie. Huyo hana upumbavu, mpumbavu wewe mwanamume mwenye sifa za kike.
Mbona mtukana?
Mwanamume mbea, mwanamume usiyejielewa, mbea mwenye sifa za kike.
Wewe unanijua mimi utanitukanaje? Sijielewi juu ya nini?
Naomba pesa zangu.
Mimi sitoi pesa.
Sasa kama hutoi pesa, ukubali kile ninachokitaka mimi. Sawa? Kama huna pesa kunilipa, ukubali kile ninachokitaka mimi.
Kubali nini sasa?
Usogee hapa na kukuvalisha nguo. Sio unajifanya ni mwanamke, wewe si mbea.
Univalishe nguo gani? Kwa hiyo mimi sijavaa nguo.
Leo ndo nguo umevaa lakini uendani nazo kwa sababu wewe ni mwanamke. Sogea hapa nikuvalishe.
Unajua unanitukana, unajua nitakuchukulia hatua mbaya, unajua.
Wewe usinikoromee, sawa?
Bro, kubali yaishe tu.
Sasa ngoja nimpigie mwanamume mwenzio, janaume la miraba minne, lije hapa likuchukue juu juu likupeleke huko.
Mbona sielewi mambo gani hayo?
Bro, kubali tu yaishe.
Sasa mimi nikubali nini sasa?
Kubali tu.
Wewe vipi? Mimi yani unajua mimi sikuelewi.
Wewe unajifanya mjanja. Wewe unajua wewe unajifanya unajua sana kutorosha watu. Sasa subiri. Namuita huyu mwanamume mwenzio bouncer limepanda juu. Sasa utajua kwa atakapokupeleka atakufanya nini. Utavaa kile ninachokitaka mimi.
Nitavaa nini? Sivai bana, mimi sivai, sivai. Sivai yani sivai. Bro, nikubali nini
Na je, ni unamchelewesha huyu? Subiri tumfanye kazi.
sasa? Mambo gani hayo?
Hapa nilipo mwenzako na mizunguko yangu kibao, nataka niende zangu huko. Wewe unaletea mama maswala ya kwenda feri. Kama unajisikia vibaya, si urudishe hiyo ndoo ndani alafu utaenda kesho. Mimi hayo mambo ya kuharibia na ratiba ndio siyataki sasa.
Hii biashara ya samaki ndio iliyokulea, ndio iliyokukuza mpaka sasa hivi na kukusomesha hii biashara ya samaki. Leo unaidharau Salama. Salama mwanangu.
Hata kama mama, mimi siendi huko feri, nenda mwenyewe. Na mizunguko yangu mingi tu. Wewe kama huwezi kwenda feri unajisikia vibaya, rudisha hiyo ndoo utaenda kesho. Kwani lazima uende leo? Ah, kuharibiana nani ratiba tu mimi ndo sitaki hivyo.
Salama, Salama mwanangu. Hivyo vinguo vyako unavyovivaa na minywele yako unaichana chana hiyo na hiyo hiyo mizunguko yako, shauri zako utayaona mwenyewe.
Lawama si mzigo, nitabeba. Lawama si mzigo, nitabeba. Juu yako salama wewe, nitabeba. Jinsi ninavyokupenda.
Rafiki yangu, uko nakuelekea ndugu yangu, unaelekea kwa mtu mmoja maarufu sana hapa mtaani.
Kwa nini unasema hivyo?
Siko vituko vyako unafanya wewe na Salama hapa mtaani.
Vituko gani sasa?
Hebu shika uangalie mwenyewe.
Hebu niondolee upuuzi wako bwana.
Upuuzi? Wewe una upuuzi wakati vitu vinasambaa hivi. Unadhalilika ndugu yangu.
Unajua Kasimu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu hawajui mimi namna gani Salama anavyompenda. Lakini hizi ni changamoto tu katika mahusiano. Na wakati mwingine katika mahusiano lazima ujitoe mwanga.
Usijitoe mwanga kwa mtu ambaye hakupendi. Sasa kujitoa mwanga gani? Na mbaya zaidi ndugu yangu, hii inasambaa, watu wanatumiana katika mtindo huu wenyewe wanaita WhatsApp. Wanatumiana hizi picha. Nyingine hizi zipo nyingi huko. Nyingine unaonekana unakula, nyingine unavalishwa nani dera sijui nini. Sasa inavyosambaa unazidi kudhalilika ndugu yangu.
Basi kama hivyo nipe nilipasulie mbali.
Au utapasulia mbali ya kwako. Mwenyewe Sauda hii. Ukivunja sitafisi kijiwe katika kulipa smartphone.
Ama kweli. Hivi ndo vituko vya Hamisi Mnyepe. Mwanaume ana shida huyu.
Vituko? Hivyo sio vituko, hayo ni mapenzi. Tena ukisikia mahaba ndo hayo. Kupenda ndo huko. Lakini wewe hata uelewi. Hamisi Mnyepe anakupenda. Unataka kupata mtu aina gani wewe?
Nikwambia kitu Jasmini. Yaani Hamisi Mnyepe hata kama angekuwa amenifanyia kitu gani, mimi Salama, mimi kuwa na Hamisi Mnyepe kwangu haiwezekani. Kile kwangu mimi ni kituko. Nitapita naye
Kama yote amempata kwa sababu yako. Ilitakiwa wewe ndo ufedheke. Ila kaka watu kajitolea kufedheka kwa ajili yako. Yaani hayo yote alomkuta huyo yalikuwa ya kwako. Sio, umenielewa? Lakini kaka watu kajitahidi, kajitoa kwa ajili yako.
Wewe hata unitakii mema. Wewe kama unaweza nenda wewe kwa huyo Hamisi Mnyepe wako. Tuheshimiane shoga eh.
Mimi. Shoga yangu amefikia huko.
Naona simu inaita. Namba ngeni shoga, sijui nani.
Okay.
Halo? Nani? Ndio mimi. Ulikuwa unasemaje kwani? Wewe uko wapi kwani? Ah. Mimi niko free na kusikiliza wewe tu. Aya. Utakuwa wapi? Wapi? Nakukuta wapi? Aya, basi sawa. Nakuja na rafiki yangu. Ngoja nijiandae. Ah. Shoga kichwa. Ah, chezea mimi wewe. Jana si niliposti kile kinguo changu chekundu kile nilichokinunua? Basi akaingia Instagram akanitumia message. Oh, umependeza sijui nini, naomba namba yako ya simu. Sasa hivi ndo kaingia mkenge ananiita. Shoga tuende shoga. Bia hizo bia za bure bure. Yaani leo nilikuwa sina hata danga leo shoga. Kimejiingiza chenyewe kwenye line. Shoga upo eh? Achana na hizo habari za Hamisi Mnyepe sijui nini nini. Kichwa ndo iko. Ngoja twenzetu shoga yangu. Mambo si ndo hayo.
Salama shoga yangu, salama. Hamisi Mnyepe ndo mwanaume anakupenda wewe. Ni yangu macho tena. Tayaona. Shoga yangu. Haya, niambie kwanza ulichonitia. Maana umenitoa mkuku mkuku huko nilikuwa nimelala mimi, sielewi mambo leo hayaendi sawa kabisa. Mambo hayana mwanga, mambo meusi. Nimelala damu yangu, hakuna dangara mchana, hakuna dangara jioni wala usiku. Mambo meusi.
Mbona una haraka na wewe? Tulia. Tulia nikupe habari.
Haya.
Nimekutafutia bonge la kichwa, bonge la danga. Bonge la kichwa.
We.
Haya.
Nakupenda hapo damu yangu.
Watu wananijua mimi?
Nakujua vilivyo, na nikajua umeniita mchana huu.
Sasa ala.
Kipo kitu. Nipe.
Yaani iko kichwa iko kitoka nacho leo. Basi yani wiki yote iwezi kwenda kudanga.
Usiniambie.
Ala, watu unanijua.
Damu yangu ila mambo ya DCB sitaki. Nikupe kabisa. Kutoka kikaratasi bibi kwa seka za mchango na kumtafuta mwenyekiti sitaki.
Sasa nawe unakubali vipi kukopa kwa mfano?
Ndio ninakupa bibi, usiniletee mauzauza.
Ah. Wewe ukienda pale chukua chako mapema, ukikubali kukopa basi wewe mjinga.
Ha.
Tulia shosti.
Fanya mambo.
Mimi nimekuaminia ndio maana nimekuchagua wewe.
Fanya mambo bibi. Mambo ya meupe.
Halo. Niambie John mwembamba, mtu mkubwa. Safi. Shwari? Mi nipo tu nyumbani. Nakusikiliza wewe. Ehe. Yupo rafiki yako? Sasa mwambie hivi, namletea kitu si cha kawaida. Kitu kimejazia kila idara. Mwenyewe akikiona nakwambia nahisi udenda utamtoka. Watu unanijua mimi Salama? Samimane, hakuna mwingine kama mimi Salama. Ata enjoy si vya mchezo. Tunakuja.
Hivi wewe Salama, Yaani huna mazungumzo mengine, kila siku ni wanaume wanaume. Hebu angalia miziwa nje, mipaja nje. Yaani mwanangu, ili mradi tabu. Kama hao wanaume wanawapenda, si wawaoe?
Biganda mistaki.
Hivi wewe Biganda, hivi alikwambia kati yetu sisi hapa kuna anayehitaji ndoa nani? Eh? Mimi binafsi sihitaji ndoa wala sihitaji stress. Hizo stress za ndoa nawaachia hao wenye ndoa wenyewe.
Ndugu yangu, naona kama unayataka. Hivi Biganda, unaomba Kiswahili? Hayo mambo ya kuolewa Biganda alikuwa mambo ya old fashion, sio leo. Mtu mishonge mishonge bibi na usu. Eh? Kutoka mambo meusi damu yangu. Kitu gani Biganda? Shoga yangu, mambo atanuka tena. Danga za sky danga bibi, akama meusi.
Sasa ninachokwambia Salama, leo unaporudi labda ulale huko huko, lakini ukirudi leo uko dirishani kunisumbua mwanzo mwisho kuniziba masikio mimi kwenye dirisha. Nakwambia hivyo.
Mama, mimi nishakuzoea kila siku maneno yako hayo hayo. Nishakuzoea mwenzangu. Ngoja nikachukue pochi.
Kachukue bibi, sina shida hapo, acha mimi wala mkoba. Bibi yangu meusi anataka kuniwangia tena. Nimepata kijina nilisa hizi mambo meusi. Chini yake ni tuoze nyumbani. Yeye anala kuolewa, kuolewa si kuolewa, maana siku hizi shida tu. Twende damu yangu bibi.
Mdogo wangu nimekuita.
Sana, ndio maana nimekuja dadangu.
Nimekuita mimi naumwa. Siwezi kula mdogo wangu bila kuangalia samaki. Hii biashara ya samaki ndio ulaji wangu mimi. Bila kuuza samaki mimi siwezi kula. Leo nimekuita uje unisaidie kuuza samaki.
Sawa dadangu, nimekuelewa, lakini ujue nami pale nyumbani ndio naendesha familia. Bila kutoka kwenda kukaanga ile miogo, jiko halifuki moto. Watoto hawali, hawaendi shule, hawapati nguo za uniform. Shemeji yako kama unavyojua mlevi wa kutupa gongo yeye, komoni yeye, kibuku yeye. Yaani kesha kwa saa nyingine ni mlevi analala nje.
Mpaka leo.
Nakwambia mimi nakalia tu kwa kuwa nimezaa naye, sina jinsi. Yaani imeshageuka kama huruka yake.
Jamani, shida hii.
Mimi mwenyewe nakuonea sana dadangu.
Oh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Vipi leo samaki?
Ngoja nikamsikilize.
Ah, dada kamsikilize. Pole sana dada. Hali yako na yangu sawa sawa jamani.
Jasmine. Huyu ndo yule shemeji yako nakwambiaga yule. Nyonga mkalia ini. Si unajuaga vile mimi bila kuongea nawe siwezi kupata usingizi. Na si unajua vile mwenyewe navyompendaga eh? Basi ndo huyu.
Anaitwa John Mwembamba. Ukisikia John Mwembamba, mtu mzito ndo huyu.
Ngoja kwanza. Sasa hivi John Mwembamba shemeji tena na yeye mwenyewe naona kama haviendani hivi ama.
Baby, rafiki yako mdadisi.
We mzoee tu, ndivyo alivyo huyu.
Okay, labda shemeji nikwambie kitu kimoja kwamba ni kweli wananiita John Mwembamba kwa sababu zamani kabla sijashika vishilingi shilingi nilikuwa mwembamba, lakini sasa hivi kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu angalau nashika 200 300, basi nimekuwa mnene. Okay. Baby, shemeji, huyo ni rafiki yangu anaitwa Mr. Makali. Mr. Makali, huyu ndio yule mwanamke ambaye nimekuambia nampenda kuliko wanawake wote wale.
Shemeji, samahani. Tena hapa naona Mr. Makali. Maana haya majina tena leo ananichanganya. Sasa huyu Mr. Makali anakata kote kote ama?
Hapana. Hilo ni jina tu kama yalivyo majina mengine.
Aha.
Una vituko wewe. John.
Yes baby.
Huyu ndo Jasmine niliyomleta kwa ajili ya rafiki yako.
Wow.
Mimi nimemkubali Jasmine. Tuendelee kunywa.
Oh. Haya bwana, mimi sina cha kuongea.
Basi cheers.
Okay, cheers. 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 Yeah. Tuendelee kufurahi.
Acha shemeji.
Tuko pamoja hapa mpaka asubuhi.
Wewe una matatizo sana.
Yaani mimi si ndo maana nafurahiaga ukiniita tunajua yani huku leo mambo kumekucha.
Wewe tena. Tena. Okay, basi tu enjoy.
Sawa. Leo mpaka asubuhi.
John, nini unafanya na malaya? Nini unafanya mume wangu? Nini unafanya? Nyie malaya mnadhani zile za John eh? Mnajua tunakotoka? Eh?
Dada, samahani sana. Tena ishia hapo hapo. Hela zako hela za yule sasa. Ah, niache shemeji. Sikiliza. Naomba tuheshimiane. Umetukuta sana starehe zetu hapa sasa hazikuhusu. Tena ishia hapo hapo. Sio umenielewa? Usitune ni wako kwa vile jiamini. Kitu gani lakini kutuharibia raha zetu?
Eh? Kitu gani upati lakini John? Mbona mimi sikuelewi John? Hawa malaya wana nini hawa? Na nitamkomesha malaya wako. Tawakomesha, najua pa kuwakamatia. Kwa nini lakini?
Basi tuende kuongea.
Tuongelee nyumbani kitu gani? Tuongelee hapa hapa, ndio ulitaka iwe hadharani? Yawe hapa hapa.
Jinamizi la mapenzi linanikaba, hasara shuka zangu kitandani. Jinamizi la mapenzi linanikaba, hasara shuka zangu kitandani. Naumia moyoni, Ashibae. Naumia.
Nani? Subiri basi. Subiri.
Kitu
Ashibae.
nayo nani upo upo.
Ashibae. Mbona saizi usiku mwingi sana?
Kwani kuna ubaya gani mimi nikija kwako Hamisi? Mimi hapa nilipo mwenzako na stress zangu. Nimetoka zangu huko nimezulula. Nimeona saizi usiku sina pa kwenda. Nimeona bora tu nije kwako niweze kulala. Maana yule bi mkubwa nikienda kwake saizi hawezi kunifungulia. Maana anasema ukichelewa usirudi. Nikaona sina pa kwenda. Ndio nimekuja kwako saizi Hamisi Nyepe. Sina maneno, sina matatizo, mimi nimekuja hapa kupumzika tu basi. Siku mwema.
Kawimbo kazuri usingizi ukikuchukua nitakuimbia. Aha, kawimbo kazuri usingizi ukikuchukua nitakuimbia. Aha, nikikubembeleza sana picha ya ndoa yetu inanijia, nikikubembeleza sana picha ya harusi inanijia.
Salama. Salama. Salama.
We nini wewe?
Samahani, nilikuwa nakuuliza unalala na nguo au nikuvue.
Sikiza nikwambie. Mimi nimekuja hapa sikuja kwa sababu ya kitu kingine chochote. Nimekuja hapa mimi nahitaji kupumzika tu. Sitaki bugza, sitaki usumbufu wa aina yoyote. Na naomba tafadhali usinisumbue na wala usiniguse. Unanipenda kabisa?
Ndio nakupenda. Kabisa kabisa.
Sasa kama unanipenda lala huko kule. Umeona kochi lile? Naomba ulale pale.
Sawa.
Na usije kulala hapa kitandani. Na wala usinisumbue, wala usinishike, wala usiniamshe.
Sawa.
Mimi naye damdamu, wenyewe tunapendana kwa mahaba na nidhamu, mapenzi yamenijaa kwake mie sijiwezi. Mimi naye damdamu, wenyewe tunapendana kwa mahaba na heshima, wenyewe tunapeana. Mimi naye damdamu, wenyewe tunapendana kwa hisani na nidhamu, mahaba tunapeana. Mimi naye damdamu, wenyewe tunapendana kwa heshima na nidhamu, maraha tunapeana. Mimi naye damdamu, wenyewe tunapendana kwa heshima na nidhamu, maraha tunapeana. Mimi naye damdamu, mimi naye damdamu, wenyewe tunapendana.
Habari za asubuhi.
Nzuri, vipi hali?
Salama.
Hey, halo, kipofu kaona mwezi leo. Makubwa madogo yana nafuu, pambe tu. Da, jamani, hey, si mchezo wallahi lazim.
Mama Fitina. Hivi kwa nini wewe ukui?
Nikuwe vipi tena hapa? Unavyotaka mimi nikuwe hapa, nikuwe vipi tena mie eh?
Sasa wewe cha ajabu ulichokiona kipya.
Kwani wewe mambo yaoni hayo? Yaani sio mambo ya kitoto yale, mambo umedamshi leo.
Basi kama ni hivyo kazi ipo.
Ni hatari, sio mchezo yani. Mambo ya kudamshi hayo sio mchezo, hatari. Hey, halo, pambe tu, nyepe huyo eh?
Pendagi jokes.
Basi kazi ipo.
Msalimie.
Halina nyongeza mamaga. Lawama si mzigo, nitabeba.
Karibu.
Asante.
Naweza kusikiliza?
Mi naitwa Salama.
Oh, salama, karibu sana.
Ndiyo.
Wewe ni mtoto wa Biganda?
Ndiyo.
Aha. Sasa mama tumemfanyia vipimo vya awali na tumejaribu kuzungumza naye, ametueleza kwamba mara ya kwanza alianza kujisikia kama hali ya kuchoka hivi, na hata alipokuwa anafanya shughuli zake za kawaida kama kuchota maji, anapofagia, anasema kwamba anajisikia kuchoka, lakini zaidi pia usiku anapokuwa anatumia mto anashindwa kupumua. Sasa vipimo vya awali vinaonyesha kwamba mama ana matatizo ya moyo.
Matatizo ya moyo?
Ndio, ana matatizo ya moyo.
Maskini mama yangu jamani.
Sasa tumemwadmit hapa kwa muda ili awe chini ya uangalizi. Na kama kuna matatizo mengine ili tuweze kumfuatilia kwa karibu. Tumemwandikia dawa ambazo atatumia kwa muda miezi 3, na akishatumia hizo dawa atarudi hapa, tutamwangalia tena. Kama tatizo litaendelea, itabidi tumfanyie rufaa aweze kwenda hospitali ya taifa, na kama tatizo litaendelea zaidi itabidi apelekwe India.
Sasa kwa hiyo dokta, hizo dawa zinaweza zikagharimu shilingi ngapi?
Unajua matatizo ya moyo ni very expensive, yana gharama kiasi na yanaweza kagharimu kama shilingi milioni 2 au wakati mwingine hata zaidi.
Milioni 2? Wow. Tazitoa wapi Salama mimi? Milioni 2 ni nyingi sana dokta kwangu.
Pole sana.
Sawa, mimi nimekusikia dokta. Naruhusiwa kwenda kumwona mamangu?
Unaruhusiwa. Pole sana.
Wanipa uchungu, oh mama, oh Gloria mama. Wanipa uchungu, oh mama, oh Gloria mama.
Bwana Mnyepe, bwana. Bwana leo naona asubuhi umewahi sana yani.
Sasa hii ndio sehemu yetu ya kujipatia riziki. Unafikiri usipowahi utakula nini ndugu yangu?
Najua, lakini kwa kawaida mimi ndo huwa ofisi, wewe unakuja baadaye. Sasa leo unashangaa umewahi wewe, kulikoni mzee?
Lakini hata hivyo niseme ukweli, leo nina furaha sana. Kusema ukweli, leo nimelala vizuri sana, hata zile ndoto za ajabu ajabu leo sijaota kabisa. Lakini leo ndoto nilizoota nipo katika nchi ya ajabu kama peponi, sijui wapi. Nini ni raha tupu yani.
Kulikoni tena mpaka imekuwa hivi?
Ashibae.
Salama kafanya.
Unajua Ashibae leo kalala kwangu.
Acha masiara bwana. Salama huyu.
Huyo huyo.
Wewe yeye.
Wewe unafikiria vitu hivyo. Alafu basi hakufanya chochote. Ilikuwa na matatizo yake, akapita kuja kulala nyumbani. Basi.
Alikuwa na matatizo. Hapo kidogo nimekuelewa.
Basi ndugu yangu na furaha kubwa. Lakini hata hivyo kachukua simu yangu. Nimempa simu.
Bwana wewe. Kala kwako kufanya kitu. Na asubuhi umempa simu yako.
Ndio.
Haupo hewani sasa hivi.
Sipo hewani.
Yaani katika watu wajinga bwana Mnyepe wewe, yani mmoja wapo ndugu yangu. Yaani umempa simu yako alafu hiyo ndio chunabuzi inaitwa.
Kwa
Hapo kaisha kuchuna sasa. Yaani umempa simu alafu hujafanya chochote alafu bado mwenyewe unafurahi. Haya bwana tufanye kazi maana sasa nishaona. Aha. Umepatikana ndugu yangu.
Mamangu, pole sana. Utapona.
Asante mwanangu. Naongea na madaktari hawataki kuniambia ugonjwa wangu. Sijui wewe uwaulize nao wamekwambia nini huko.
Wewe acha tu mamangu, usijali.
Sijali. We niambie tu ugonjwa wangu Salama, nipate kujua. Sasa kama hukuniambia wewe, mimi nikaambiwe na nani? Madaktari hawataki kuniambia, wewe naye pia hutaki. Niambie mwanangu Salama.
Mama, kwa uchunguzi wa awali madaktari wamesema wewe una matatizo ya moyo.
Oyo
Ndiyo mama, wamekuandikia dawa, wanasema kwamba utumie ndani ya miezi 2 au 3. Hata hivyo watakupeleka hospitali ya rufaa, na ikishindikana huko itabidi upelekwe India mama.
mwanangu Salama, gharama hizo zote utazipata wapi?
Bora unitoe unirudishe nyumbani kijijini. Nitoe mwanangu Salama. Salama mwanangu.
Mama, usiseme hivyo. Maneno gani hayo? Kwa nini nikutoe hapo hospitali wakati wewe bado unaumwa? Sikiliza mama, nikwambie. Mimi nipo mwanao. Eh? Nitapambana kwa njia yoyote ile, kivyo vyote vile, ili mradi tu nihakikishe mamangu unapata matibabu na unarudia kuwa katika afya yako ya awali.
Salama mwanangu, nakujua vizuri sana mwanangu, wewe huziwezi gharama kubwa. Nirudishe nyumbani kijijini nikaugulie huko.
Mama jamani, mbona unanikatisha tamaa? Usiseme hivyo mamangu. Mama, mimi si mwanao mama. Niachie mimi hilo jukumu. Mimi nitajua jinsi gani ya kufanya nihakikishe unakuwa salama mamangu. Nitatafuta pesa kwa njia yoyote ile ninayojua mimi, ili mradi tu mamangu uwe na afya njema.
Mwanangu, nikifia hapa usafiri magari.
Mama, usiseme hivyo. Maneno gani sasa mama ya kuongea lakini. Sawa mama. Niachie mimi. Mimi nitajua jinsi gani ya kufanya mamangu. Utapona tu.
Shoga yangu, hebu nipe taarifa yale mambo ya jana yaliendaje pale, uliondokaje ondokaje?
Unanichezea salama mimi? Yaani jana ile napiga macho hivi pa. Namuona kijitu kibonge hiki kimeshiba. Alafu yule kaka sasa alikuwa na macho yake yote kaelekeza kwenye meza yetu. Sasa hii shida hii. Taratibu nilijua kuteleza nipo shoga. Yaani ungeniona nilivyokuwa nakimbia huko barabarani kama sio salama mimi.
Pole shoga yangu.
Mimi sina kwambiaga wewe. Fanya mazoezi, fanya mazoezi. Oh. Haya. Uliokoka okoka vipi jana?
Shoga yangu ukiamua kutibuaga mambo. Sasa pa mazoezi na haya tena ingilia na vipi? Shoga yangu jana bila Mr. Makali, sijui ningekuwa wapi.
We.
Msaada shoga yangu unapata kwa Mr. Makali. Mr. Makali ndo alifanya mambo yote mpaka muda huu na mimi nipo hapa.
Pole sana rafiki yangu.
Asante shoga yangu. Haya, niambie kwanza, ile pochi, simu viko?
Yaani mimi hata sielewi. Simu yangu, yani simu yangu nikifikiria yani. Yaani tokea asubuhi leo kila nikiipiga ile simu haipatikani. Sijui ameiblock. Yule mwanamke mshenzi yule kajifanya kuja kufumania jana, kumbe mwizi wa simu.
Sasa shoga yangu, hebu nikuulize. Ako kasema yule.
Ya misimu nyepe hii.
Amesema nyepe?
Ndiyo.
Amesema kwa simu. Ah, mliperaje penaje?
Jana nilienda kulala kwake.
Unaenda kwa Hamisi Mnyepe? Salama wewe, ninayekujua mimi. Samimani wewe. Ukale kwa Hamisi Mnyepe? Taki.
Kwa taarifa yako, wala sivyo hivyo unavyofikiria. Naona unajichekesha tu hapo kama nyani kaona mabungo.
Sasa shoga yangu, uzunguke kote huko ukose nyumba za kulala, ushinde kuja hata kwangu kulala, uende ukale kwa Hamisi Mnyepe?
Hivi nikuulize kitu. Wewe ulitegemea kwa usiku ule mimi ningeenda kulala wapi? Na Biganda si ulimsikia pale wakati tunataka kuondoka alisemaje? Nikitoka nifanyaje? Nisimgongee usiku. Ningeenda kulala wapi mimi? Ulitaka nilale vichochoroni nije kubakwa eh? Pisidi.
Aya, wewe shoga yangu.
Hem, tuachane na hizo mada.
Kwanza ulivyomtaja Biganda umemkumbusha. Haya, naendelea.
Rafiki yangu yeye acha tu. Mamangu anaumwa. Yaani hivi ninavyokuambia hali yake sio nzuri. Na pale hospitali alipolazwa zinahitajika milioni hizo
Milioni 2.
ili aweze kutibiwa matatizo yake ya moyo. Tena dokta ameniambia ikishindikana apelekwe India.
Hey.
Salama mimi milioni 2 nitaitoa wapi? Yaani hapo unavyoniona toka asubuhi nimekaa humu ndani nawaza, nafikiria.
Hata sijui nifanyeje. Tazitolea wapi mimi milioni 2 Salama mimi? Yaani wewe acha.
Shoga yangu hilo janga. Kila nikiskuti tu haraka haraka. Yaani ile madanga yako yote ingefikia. Tu haraka haraka hapa. Shoga yangu. Yaani hapa kichobakia. Tumtafute Mr. Benson. Mr. Benson mipango miji. Najua hatuweza kusaidia yote, lakini hata nusu.
Ah. Kweli kabisa ni, kweli kabisa ni.
Umeona?
Si umeona sasa? Yaani nilikuwa sijamfikiria kabisa. Hiyo ndo raha ya kuwa na mwanaume mwenye pesa. Wewe kila siku namuona Hamisi Mnyepe, Hamisi Mnyepe, Hamisi Mnyepe. Ah, Hamisi Mnyepe hiyo milioni 2 ataitolea wapi? Ataitolea wapi Hamisi Mnyepe wako?
Shoga yangu anabaki ndio fanya kumpigia tena, ndio fanya kumtafuta shoga yangu, tunampataje? Tunaanzia wapi tujueje? Dau.
Namba yake naikumbuka. Huyu unajua uhakika. Hata asipotoa milioni 2 basi hata milioni 1 sikosi. Huyu? Ah, huyu namwaminia wewe.
Maanisha nini?
Namaanisha tu kwamba unapenda sana wenye magari kuliko waosha magari.
Mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Makawash. Sasa unapenda sana wenye magari. Lakini bahati nzuri umependa mwosha magari. Kwa hiyo vizuri sana.
Mbona sikuelewi?
Utaelewa na utakumbuka kwamba nani mwenye gari na nani alikuwa mwosha magari. Ni makawash, sio? Tunajua wana kazi yao kuosha magari. Kwa hiyo mwosha magari sasa leo uko naye na ndio ulompenda, sio mwenye gari.
Wewe kaka, sinakuuliza wewe.
Ah, wewe unakuaje bwana? Unauliza nini? Wewe hata salamu huna wala nini? Wewe unauliza uliza tu, unauliza mwenye magari, magari maana yake nini? Yaani wewe unauliza wenye magari tu. Gari, nataka gari hapo hiyo. Endelea kuuliza.
Wewe kaka vipi? Watu wengine sio wakoje, umetumwa eh?
Ah, unatuletea urembo sio? Eh? Wewe sister du vipi wewe? Unatuletea urembo hapa. Sisi tuko kazini bwana. Endelea kuuliza magari. Sisi osha magari. Ah.
Vipi wewe kaka? Akutake nani wewe kwanza wewe?
Endelea kuuliza tu. Napata majibu.
Ha! Hey, kumbe ndio wewe.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio yule kaka mwosha magari?
Yeah. Ndio mimi, Mr. Joel. Hivyo.
Hata siamini, umebadilika. Umebadilika sana.
Yeah, maisha sasa hivi yamebadilika of course, kwa sababu mimi sasa hivi niko Arusha kule nadili na mawe. Na mimi sasa hivi naitwa mzungu wa mawe. Yale mambo.
Saka Mnyepe. Vipi kaka, mbona umetulia, kazi ufanyi? Eh? Wenyewe wanakuja wanalalamikia viatu vyao, wewe upo lakini hufanyi chochote, umekaa tu. Na kazi hii ndio anafanya sisi tupate riziki. Inakuwaje ndugu? Tatizo nini?
Unajua Kasimu, hili swala la Salama mimi linanichanganya sana.
Nakuchanganya vipi? Anayeuguliwa ni Ashibae, anauguliwa na mama yake. Wewe linakuhusu nini?
Unajua nilikuwa nafikiria namna gani naweza nikamsaidia. Sasa hilo ndio kitu ambacho kinanipa shida sana, yani namna gani naweza kumsaidia.
Utamsaidiaje? Msaada unahitaji pesa kaka. Wewe pesa unayo kumsaidia?
Unajua tatizo ni kwamba watu wengi wanajua kwamba msaada ni pesa tu, lakini sio hivyo. Mtu unaweza kumsaidia mawazo au hata ushauri.
Sikiliza kaka, pale alipofikia mama yake Salama hahitaji ushauri wala mawazo kama unavyofikiria. Pale anahitaji pesa ili aweze kutibiwa kule hospitali. Mawazo.
Ni sawa Kasim unachosema, lakini mimi nitahakikisha kwamba napambana, naweza kumsaidia Salama.
Sasa unaenda wapi? Nyepe. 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 Huyu ndugu yangu naona kama kachanganyikiwa sasa.
Dokta.
Salama, angalia jinsi ulivyokuwa mzuri.
Lawama si mzigo, nitabeba. Lawama si mzigo, nitabeba. Juu yako salama wewe, nitabeba. Jinsi ninavyokupenda wewe, hey. Nitabeba.
Odi.
Karibu. Salama.
Mama, samahani, mimi nimekuja hapa nilikuwa na maongezi na wewe. Naomba tuingie ndani mara moja ili tuweze kuongea.
Hapana, mimi sasa hivi na kazi zangu ziko nyingi hapa, afu na oda ya hii miogo. Kwa hiyo na wateja wengi watakuja hapa. Kwa hiyo kama una lolote nakuomba tuongee hapa hapa.
Sawa. Mimi nimekuja kukupa taarifa. Dadako anaumwa sana sana na yupo hospitali amelazwa.
Ndio nalijua leo. Yaani kipindi chote hicho ndio nalijua leo. Kwa taarifa yako, mimi ndio niliyomsaidia pale na majirani kumpeleka hospitali. Wewe kazi yako kudanga tu. Ndio leo nakuja mama anaumwa. Hivi wewe utamsaidia lini mamako? Sasa fanya unavyofanya, ukae utulize kichwa chako, umsaidie mamako na umuuguze.
Sasa mama, ukisema hivyo unakosea. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba ushauri na kujua tunasaidiana vipi. Mama, kule hospitalini zinatakiwa hela nyingi sana. Milioni 2 peke yangu mimi nitazitoa wapi? Sina kazi, sina biashara. Mimi peke yangu kwani mama nitaweza?
Tulivyokuwa kila siku tunakushauri ufanye kazi, husikii. Mimi hapa nipate wapi? Hali yangu ya mkunga nikijikuna natoka unga. Sina lolote hapa nilipo. Nategemea wateja wa miogo wakija wakinunua nipate hela ya kula. Leo mimi milioni 2 nitaipata hapa au mchango utaupata wapi? Ndio nijue sasa. Kila siku kaa tunakuelezea fanya kazi huhitaji. Sasa leo ndio amekukuta.
Mama, huu sio muda wa kulaumiana. Hata ukinilaumu ni kazi bure. Mimi nimekuja hapa nimejua ni mama yangu na najua hapa nikija yule ni dada yako anaumwa, kutakuwa kuna msaada wowote ule, aidha wa pesa au ushauri. Sasa ukianza kunilaumu sasa hivi itasaidia nini sasa? Haya basi, kwa heri.
Yaani mtoto usikii kila ninachokwambia. Mwangalie kwanza mtoto zuri jeupe, lakini tabia yake chafu chafu.
Mzee Dalo, ile umepata drone umebahatisha, lakini ili mimi lazima nikufunge.
Sio kwa hili.
Na ukigusa umecheza.
Ya tabu.
Shikamoni.
Marhaba. Haujambo mjomba?
Jambo.
Habari za nyumbani?
Salama kiasi.
Mbona unasema kiasi? Kuna matatizo?
Mjomba, nilikuwa naomba tuongee pembeni kidogo.
Ah. Mjomba, si unaona mtu nishamkamata hapa nataka nimfunge tena unataka mambo ya kuongea pembeni na nini? Hizi jamani ndio starehe zetu sisi. Eh? Mbona unataka kunitoa kwenye mudi? Wewe ongea tunakusikiliza mjomba.
Mjomba. Haya. Nimekuja kukupa taarifa za ugonjwa. Dadako anaumwa sana na amelazwa hospitali. Zinahitajika shilingi milioni 2 ili aweze kutibiwa.
Milioni 2 kwa maradhi gani hasa yanayohitaji pesa zote hizo?
Anasumbuliwa maradhi ya moyo.
Nyie jamani, Acheni kujisingizia maradhi. Mama yako wewe na maradhi ya moyo wapi na wapi? Mzee Dalo hamiliki kiwanda, hana gari, hana bodaboda, hata hiyo baskeli hana. Hayo ni maradhi ya kitajiri sana mwanangu. Eh? Wewe sema tu kama anaumwa ugonjwa wowote, labda kapungukiwa damu, au sio mzee mwenzangu? Mimi tungeenda kumtolea tu bwana, ningemuomba tungeenda kumtolea damu. Lakini ugonjwa wa moyo huo ugonjwa wa watu matajiri sana, watu wana nafasi zao, wana uwezo, wana vyeo. He, unataja tu ugonjwa wa moyo,
Sio mimi mjomba, madaktari ndo wamesema hivyo. Tena wamesema ikibidi pale ikishindikana apelekwe hata India.
apelekwa India. Hey. Sasa sikiliza, kabla mambo hayajaharibika. Unajua sisi watu wa milimani kule, mtu akifa bana lazima apelekwe kuzikwa kijijini milimani huko. Ni bora tuchangishane, apelekwe mwenyewe akiwa mzima akafie kijijini. Hayo mambo hayo ya milioni 2 si milioni ngapi, mimi sina uwezo mzima,
Mjomba, yaani mimi nimekuja hapa nilikuwa nategemea nitapata msaada wa ushauri au msaada wa pesa. Leo hii unaongea hivyo kweli? Ina maana mtu mgonjwa nimtoe hospitali nimpeleke kijijini akafie tu huko kijijini kweli mjomba? Nimetoka kwa mama mdogo kule ameongea hivyo hivyo. Nakuja hapa na yeye mjomba unaongea hivyo hivyo. Sasa mniachie mimi peke yangu, mimi nitaweza vipi hizo milioni 2 nitazipata wapi jamani?
kwa sababu dada yangu mwenyewe anaijua familia yetu jinsi ilivyo. Mimi nina kitu gani? Ah,
Haya bwana.
unaona mzee Dalo, hizi ndio matatizo ya familia zetu za kimaskini. Aya, unaona sasa mpaka nimeliwa. Watu wengine bana, mpaka nachanganyikiwa sasa, unanila kirahisi kabisa. Mambo mazito haya.
Yani wote yako.
Hamisi ni wewe.
Ndio mimi kabisa. Sasa mama unaenda naye wapi?
Yaani wewe acha tu. Mamangu namrudisha tu nyumbani, maana hapa nimekaa hela zile ambazo milioni 2 sijapata mpaka leo. Na matibabu hajapata. Na hapa navyozidi kukaa bili inazidi kuongezeka, inazidi kuwa kubwa. Na mimi nimehangaika we, nimeshindwa kabisa kupata hizo hela. Bili inazidi kuongezeka kila siku. Nimeona mimi siwezi hizo gharama, bora tu nimtoe mama akaugulie tu nyumbani.
Pole sana Salama.
Asante, lakini bado sijapoa. Ehe, Hamisi, ulikuwa wapi siku zote hizo? Nimekutafuta kila sehemu bila mafanikio.
Unajua ulivyonieleza swala la mama niliguswa sana yani. Na kwa sababu niliahidi kwamba nitapambana. Kwa hiyo nilisafiri nilienda kwetu kijijini Lindi. Bahati nzuri mimi wazazi wangu walipofariki waliacha shamba kubwa sana la minazi. Kwa hiyo ile shamba nikaenda nikaliuza. Kwa hiyo ndio pesa ninazo hapa. Tuone namna gani kuweza kumsaidia mama.
Hamisi, umeuza shamba kwa ajili yangu.
Ndio Salama.
Hamisi, asante.
Nakupenda sana Salama.
Asante sana. Nimeamini kweli wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Yaani nikwambie kitu, hapo unavyoniona mwenzako, nimebadilika. Nimekuwa sio Salama tena yule ambaye unamjua mwanzo. Mambo yangu yote ya ajabu ajabu yote nimeyaacha. Na hapo unavyoniona naishi kwako.
Unaishi kwangu?
Ndio.
Ashibae.
Ndio.
Ah, nakupenda sana Ashibae.
Nakupenda Hamisi.
Basi tena kumsaidia nani mama?
Kweli.
Eh. Wangu Ashibae. Naamini kila mmoja sasa anamtambua.